Kama vile wokovu unavyopandwa ni kitu kidogo tu. Hata mchicha ukitupiwa hapo, ukipata mvua tu utatoka ardhini. Ni kweli? Mvua ikinyesha kidogo, majani umande unanyanyuka. Kwa lazima mtu aliyeokoka hawe na mavazi standard ya wokovu ambayo yanafunika uchi wake. Lengo la mavazi ni kufunika uchi. Mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Mambo kuvaa sketi wanawake, kuvaa gauni, kuvaa nguo za kike. It's not advisable katika Biblia, ishauriki hivyo. Vaa nguo zenu. Na mwanamke naye avae nguo ndio ziwe ndefu za kupita kwenye magoti. Malaika, sijawahi kusikia mtu yoyote anazungumza habari za malaika anayesema nilimkuta yuko nusu uchi. Wote wanaokutana na malaika wana mavazi. Wewe unayatoa wapi ya kwako? Amen. Lakini unapaswa kuhakikisha unavaa mavazi ya kike na ya kiume yanayoficha uchi. Mavazi ya kiume kuvaa kwa mfano maviatu makubwa manene kama hivi, alafu ukavaa suruali limekubana kama chupa, alafu huku linaperepeta, huku chini inabana, au kanabana toka chini mpaka juu, kanashika mwili wako, yani kanabana mpaka nafasi ya ukija kuvaa unaita majirani. Alafu nguo kama hivi umechanika hapa, chanika, unachana chana huku, unachana chana huku, mavazi ya majinzi sio mavazi ya mtu aliyeokoka. Hebu nitoe mfano kwa mtendakazi mmoja. Hebu njoo hapa kaka. Mtendakazi mzuri, njoo tu, wala usipate shida kwa sababu unanisaidia kuhubiri. Huyu ameokoka vizuri, angekuwa mwingine angekasirika, lakini huyu anacheka tangu anasimama, anacheka. Unaona yeye? Sasa mavazi kama haya sio ya mtu aliyeokoka. Angalia hivyo bana. Akivaa huyu anaita majirani. Akivua anaita majirani. Kwa hiyo sasa ukivaa hivi sio mwelekeo mzuri wa imani. Unaweza kuvaa hivi mwanzoni kabla hujaona. Ukishaona unaenda unabadilisha hatua kwa kama hivi kuja nayo hayana shida, lakini kwa kuwa ulikuwa hujui. Sasa kwa kuwa umejua, sasa unaanza kujiandaa, kumbe haya si mavazi ya mtu aliyeokoka. Anabadilisha. Huyu ni kijana mzuri wala hapati shida. Mshike jirani yako mwambie ingelikuwa ni wewe. Ungenuna. Lakini hebu cheka uone kama hujakasirika. Keti mtumishi wa Bwana. Makofi kwa ajili yake. Sasa mtazamaji umeona sample, amenisaidia sana kuhubiri leo. Mavazi kama sio mavazi ya mtu aliyeokoka. Kuweka vinywele hapa kama vile utambi wa jiko. Viko hapa kama utambi wa jiko vinakaa hapa. Hii si manywele ya mtu aliyeokoka. Vijana wanafanya hivyo, wanaweka kama utambi wa jiko hapa. Sio mavazi ya mtu aliyeokoka. Kunyoa viduku humu pembeni, kunyoa nywele zikatofautiana za huku juu. Sio mavazi ya mtu aliyeokoka, sio mnyoo wa watu waliokoka. Lazima wewe uende kinyume na dunia inavyoenda. Yaani kwa picha nzuri uende kinyume na dunia inavyo, basi utafanikiwa mbele za Bwana. Ukifatisha dunia, Biblia inasema msifatishe. Angalia Warumi. Warumi inapaswa tugeuzwe upya nia zetu. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Aha. Kwa hiyo lazima ujue tusifatishe dunia inavyoenda. Katika kuvaa kwetu, kuishi kwetu, kutembea kwetu, tuwe kinyume na dunia inavyoenda.
Sasa vitu hivi, kazi ya mchungaji ni kuhakikisha kama watu wamemchagua Mungu wanakaa katika hali hiyo ya kumchagua Bwana. Amen. Kama mtu anadumu kwenye uchawi, tunamtoa. Anadumu kwenye dhambi, tunamtoa. Kwa hiyo kwenye kanisa kutoka ni kitu cha kawaida. Kiongozi wa zioni anaweza akatoka au akaondolewa kwenye position yake. Kiongozi wa kanisa nyumbani, mpiga drum, mpiga kinanda, mwimbaji, anatakiwa aende kwa utaratibu. Hata kama una karama kama malaika, ukishaingia kwenye kanisa kuna nidhamu. Biblia inasema utaratibu wa kanisa na uheshimiwe. Huwezi kufanya unavyofanya. Ulikuwa unazoea kupiga sebene kule duniani kwenye makanisa huko. Umeingia kwenye kanisa ambalo hawana taratibu za kuimba kwa sebene, unaelekezwa piga hivi, unataka kufuata mara moja na comply. Usianze kusema mimi siwezi kufanya, mimi siwezi kuimba. Unakuwa bado hujabadilika. Mtu aliyebadilika anakuwa kama kijana, unamsimamisha alafu anatoka anacheka, haviingii moyoni. Yuko mtu kimkosoa kama hivi anakasirika.